Aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Frederick Shoo amemtaka kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo aliyemaliza muda wake hivi karibuni Zitto Kabwe kuendelea kuwa pembeni akishauri chama hicho licha ya kustaafu uongozi ndani ya chama hicho. Akizungumza katika ibada maalum ya misa ya shukrani ya kiongozi mpya wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu iliyofanyika usharika wa Nshara mkoa wa Kilimanjaro Jumapili ya 28 Aprili 2024, Askofu Shoo amesema ni muhimu Zitto akabaki pembeni akishauri chama hicho ili kiweze kuwa chama imara zaidi. Zitto Kabwe anatarajiwa kwamba ataendelea kukaa pembeni kama mshauri. Mimi nilikuwa mkuu wa kanisa, sasa nimemaliza kipindi changu kama nilivyomaliza na ukaachia kwa amani, sio kama yeye kwenye vyama vingine. Pia Askofu Shoo amewataka viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kushikamana kwa pamoja na kuacha kutanguliza maslahi binafsi, badala yake watangulize mbele maslahi ya taifa. Mkishikamana pamoja mtajenga chama imara cha upinzani, mtakuwa msaada mkubwa katika kujenga demokrasia, kudumisha haki katika taifa na kujenga utawi wa watu wote Tanzania. Kwa upande wake Zitto Kabwe amesema ataendelea kumuunga mkono kiongozi wa sasa ACT Wazalendo Dorothy Semu na kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kwa ustadi wa hali ya juu. Pia Zitto Kabwe ametaja mchango wake wa hali na mali katika kuendeleza shughuli za ujenzi wa kanisa hilo. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Mnahitaji kusimama imara kama chama cha upinzani. Yaani simameni, simameni imara, muwe kitu kimoja, msiangalie na kutanguliza maslahi binafsi, tangulizeni maslahi ya nchi. Tangulizeni maslahi ya nchi. Ambao hawapendi musimame muwe imara, ni kwamba watajaribu kuwaonga, kuwanyofoa wachache wenu ambao ni wa binafsi. Msikubaliane na hilo. Mkishikana pamoja, hakika mtakuwa msaada mkubwa sana katika kuleta demokrasia na kudumisha haki katika nchi yetu, kwa kuwa ninyi mtakuwa mnatetea na kwa kuwa mtakuwa mnawakilisha wananchi na yale ambayo tunayatamani kama taifa, kwamba iwepo demokrasia ya kweli, kwamba ustawi uwe ni wa watu wote, sio wa kundi moja au kikundi kidogo cha watu, bali ustawi wa watu wote. Umoja wenu ni nguvu yenu, na hilo msilisahau. Sasa Zitto Kabwe, ninatarajia kwamba utaendelea kukaa pembeni kama mshauri. Mimi nimekuwa mkuu wa kanisa, sasa nimemaliza kipindi changu kama ulivyomaliza, na ukaachia kwa amani, sio kama kwenye vyama vingine. Hii ni hekima.
Napenda tu kuwashukuru sana, kwanza kwa mchungaji na wachungaji wote kwa ibada ya leo ambayo tumeifanya, lakini pili kwenu nyote kushiriki katika ibada ya shukrani ya kiongozi wetu wa chama Bi Dorothy Manka Semu. Nataka nikuhakikishie Baba Askofu, kama ambavyo mara kwa mara tumekuwa tukikufikia kwa ushauri, kwa kuomba utuombee na utubariki, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba Dorothy anatekeleza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.